Good morning. God is good all the time, my darlings. So leo nataka niwafundishe jinsi ya kuwa rafiki na Mungu. Ukitaka kuwa rafiki na Mungu usimuulizie kwa watu, wala usitaki kumtafuta kwa watu. Juzi tumeongea hilo. So unavyoongea na Mungu ama kuwa karibu na Mungu, sio kwa ajili ya kumuomba tu. Mungu ukiamka asubuhi msalimie, ukirudi nyumbani jioni msalimie, mchana msalimie. Ukiwa na shida yoyote ile unataka kumwambia mtu, kabla ya kumwambia mtu mwambie Mungu, hivi huyu mtu kwani nitahi kumwambia? Mwache Mungu awe rafiki yako wa sirini. Mwache Mungu awe rafiki yako wa siri. Katika Mathayo 6:7 anakuambia, nanyi mnapoenda kuomba ombeni hivi, mwingie, msiwe kama wa mataifa, mnapayuka payuka kama vichaa, na mnaelewa mataifa ni nani. Kwa hiyo kuwa ingia sirini, ongea na Mungu. Mungu hapendi unafiki. Mungu hapendi kuonyeshwa kwamba naye hapendi unafiki. Wengi mnaokoka kwa ajili ya unafiki, wengi mnamwabudu Mungu kwa ajili ya unafiki. Nione na mwabudu Mungu. Mungu hataki hiyo kitu, hataki unafiki huo. Ukija Jumapili wewe ndo unaonekanaga, lakini ikifika Jumatatu, bata kama zote 12:45. So mfanye Mungu kuwa rafiki yako wa kweli. Mwambie Mungu kweli. Wengi tunamnafikia Mungu. Mungu anakujua, anakuambia Yeremia, anakuambia wala sijakujua. Kabla sijakuumba nalikujua. Kwa hiyo anakujua, anakujua vizuri sana tu, tena sana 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 sana. So ukimdanganya Mungu anajua. Swali nilotoka kuuliza hapo before ni kwamba ulishawahi kumwambia Mungu the way unaongea na rafiki yako? Acheni unafiki mnapoongea na Mungu. Mungu hapendi unafiki. Mungu hapendi uongo. Kuna watu ni wanafiki. Yaani kabisa ni wanafiki kiasi kwamba unaweza kuwatemea mate. Mungu hapendi hivyo. Mungu anataka uwe wewe kama wewe. Uishi wewe kama wewe. Live your life not according to human being. Usiishi kuogopa wanadamu. Usiishi kuogopa kanisa. Usiishi kuogopa msikiti. Usiishi kuogopa Lutheran. Usiishi kuogopa sijui Katoliki. Usiishi kumwogopa yeye. Na kwanza hata usimwogope, kuwa rafiki yake, kwa sababu ukiwa rafiki na